Mimi sio msemaji wa familia. Kifo chochote hata mimi kampost hata babako akifa.
Kwa unaongea sana, too much talking. Alafu
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe.
Big Y, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Inakuwaje mzee?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko poa sana.
Ushikaji wewe na Diamond umekujaje? Ni baada ya ngoma kutoka ama imekuwaje?
Hii ni exclusive. Mimi nilimDM kabla hata kuona ile interview alivyoongea, mimi wimbo ulivyofikisha wiki tu nilimDM kumuelezea kwamba nimeachia wimbo unaitwa Mwaka Huu. Wimbo unahitaji mtu ambaye anahitajika kwenye kufanya sauti ya remix. Lakini mimi kila nikiangalia naona ni wewe katika industry yetu. So kama utakuwa tayari kunisaidia kama mdogo wako, naomba usikilize, naomba unisaidie. So nimekuja kupata surprise kubwa sana kuona kwamba yeye amelizungumza na alivyozungumza limekuwa kikubwa sana. Na kama uliona kitu nimechangia kwenye Instagram yangu kwamba nia yako isipotee, kwa sababu mimi pia nilikuwa na nia hiyo hiyo, sababu wewe ndo msanii wetu mkubwa, kila mtu ana wish kufika ulipofika wewe. So utaponishika mimi kunifanyia hii ngoma, basi nitafika pale kama malengo yangu yanavyohitaji, kwa sababu sisi tuna familia, tunaishi, inabidi tupate show na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu alichokifanya kunizungumzia tu kwanza, ameniongezea mileage kubwa sana. Yeah, ameniongezea mileage kubwa sana na namshukuru sana kwa support yake. Ni wachache sana wanaweza kuongea kwenye interview kama ile kubwa akakuzungumzia. Wasanii wengi sana hawawezi. Kwa hiyo kitu alichokionyesha yeye ni kikubwa sana.
Unawaambia nini baada ya mchongo kama huo wewe kuupata?
Mimi nawaambia tunarudia maelezo yale yale kama alosema yeye, creativity muhimu sana katika muziki wetu. Creativity muhimu sana. Ukiwa mtu ambaye unafanya matukio ambayo ya kwenye audio pamoja na video tofauti tofauti, utaonekana tu. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakuja kuonekana, lakini nimeonekana kutokana na video yetu, creativity yake kubwa. So nawaambia tu wasanii upcoming, hata ambao wapo kwenye industry, wafanye tu muziki mzuri, muziki mzuri, wa create kitu kizuri, video nzuri inaonekana. Sasa kwa hiyo hata mtoto unapoondoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, babako hawezi kukataza. Kwa hiyo kufanya kazi na producer tofauti tofauti, Awesome, Mr. LG, Yogo na producer wengine sio kitu kibaya. Kwa hiyo na ukizungumzia Free Nation ni kitu ambacho kila mtu anajua kwa nini Big Y anaondoka Free Nation. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni vizuri tena kuendelea kuizungumzia hili swala.
Lakini ilikudisappoint kwa hiyo
I disappoint ni kitu kizuri. Sasa hivi nime move on, nafanya vizuri, Mungu amenijalia. Niko poa.
Tumetoa project mpya ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa. Jinsi unavyotengeneza ile ngoma ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Ya kwanza ile asalamu alaykum, ile idea ilitokana hapo kwa sababu kwanza wakati tuko studio nini kwenye apartment na Awesome walikuja, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, walikuja watu wamevaa kanzu kutuletea biliani. So wale walivyokuja mimi nikawa nawatania yani salama alaikum stars. Awesome akaniambia mbona hiyo kitu ni kizuri? Mimi nikampuzia nikamwambia wewe hii sio poa, sio kitu kizuri bwana. Mimi kama ni mwazingira kwa sababu jamaa amevaa kanzu ametuletea biliani, kwa nikapata hizo ridi. Mimi nimeondoka nimerudi jioni nasikia ameingiza kwa sauti yake yeye yani. Afu ipo kwenye beat. Kwa nilivyosikia hivi ikawa na vibe, akaniambia unaweza kufanya huko. Kama unaweza kufanya kwa sababu idea nilipata mimi, lakini tuifanye inspiration kwa sababu hii ni salamu kubwa, ni salamu ambayo inatumika dunia nzima. Kwa hiyo tusiweke nyimbo ya matusi chochote, tufanye inspiration song. Na pia kuna hiyo inspiration song tuchanganye dini zote. Ndio maana tuweka pale Bwana Yesu asifiwe.
Haikuwahi kukupa shida kwenye issue kama hizi, maana ni issue za kidini zaidi na hawajawahi mtu kuja kuzingua au kukuletea maneno kwamba umeweka lugha fulani ya kidini kitu kama hivi?
Haina tatizo kwa sababu sijatukana na sijapata comment yoyote mbaya. Uzuri ni kwamba watu wameipokea na wameisifia. Ingekuwa labda kuna matusi au labda na post clip za wanawake wana maumbile ya mieusho afu pale kuna usifu wa Mungu, hapo kweli watu wangeweza kuni attack. Lakini na post clip za dancers tofauti tofauti, na post clip ngoma inavyozidi kwenda, viewers YouTube, streaming, Audiomack na sehemu nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ningesema nimebeki sana kwenye ule wimbo afu nimetukana, afu mle kuna salamu, kuna usifu wa Mwenyezi Mungu, ingekuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo watu wameiacha kwa sababu sina lolote bana walifanya mpaka sasa hivi.
Kupitia kwenye interview ambayo amefanya Diamond alisema kwamba ngoma yako ambayo umetoa hivi sasa alishaiandikia mistari, ile kutokana na ratiba imekuwa ngumu sana kwake, ameshindwa kufanya remix vitu kama hivyo. Ungepata nafasi ya kufanya naye ngoma, hali iko vipi na hiki kitu ulikuwa unafahamu au kufahamu?
Kwanza cha kwanza nilikuwa sifahamu. Mimi nilimDM kabla hata kuongea vile, nilimDM, nilishaiona kwamba hii ngoma akikaa Diamond itakuwa ni kitu kikubwa sana. NilimDM kama brother ambaye sisi ndo kila mtu anawishi afike pale alipofika.
Kwa mimi kuongea vile ameni surprise kusema kweli. Umeona, ame surprise hata kuangalia katika page yangu ya Instagram pale nilipost ile DM yangu ambayo nilimDM kwamba na kama mimi kabla hata wewe kuongea mimi tayari nisha DM kwa sababu nilikuwa na wish kufanya hii ngoma na wewe, ngoma kubwa na sikutaka ife. Kwa hiyo nikaona uwepo wako katika hii ngoma ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuongea vile mimi kusema kweli imeni surprise, nilikuwa sijui kabisa. Yaani kama kuna kitu kinaitwa remix, S2kizzy alinicheki kweli sikatai, alinipigia simu aliniambia nitumie beat yako na vocal. Kwa nilivyomtumia sikujua kama kuna lolote sababu ni producer yule. Huwezi kumkatalia, huwezi jua labda atakufanya benga nyingine chochote. Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia bwana Big Y, hebu nitumie beat na ile vocal ya mwaka huu. Basi nikamtumia. Kwa hiyo mimi siku zote ninavyoendelea kupush sikujua kama Big amekubali na ashaanza kuandika verse. Kwa hiyo ile kwanza alichoongea ni remix tosha yani. Yaani pale tukuongea kwenye interview. Ile ni remix tosha, tayari ni ushindi.
Kwa hapo unamaanisha kwamba milango mingi imefunguka, madili yamekuwa kibao.
Mingi si, yani bro, yani sikwambii hadi value yangu imeongezeka, followers wameongezeka, YouTube viewers wameongezeka, streaming Audiomack na sehemu nyingine zimeongezeka tayari. Kwa namshukuru Mungu.
Kwa sasa hivi hata hela ya kufanya show imeongezeka.
Lazima iongezeke sasa tuna hit sasa mtu mkubwa kama yule anazungumza kama ni hit katika kinywa chake bro, yule ni mtu mkubwa sana na kila mtu anatamani kuwa karibu yake ili aweze kufika. Tunaona wasanii wengi sana wapush, anawasaidia. Kwa hiyo imefika nafasi sema kama anizungumzia kitu kikubwa.
Hivi status yako na Mashalavu iko vipi?
Mashalavu yupo kama watu wanavyomuona, ipo.
Iko vipi yani?
Wewe jua hivyo ipo.
Mpo kwenye mahusiano vitu kama, maana naona ni mmoja mtu ambaye anakusupport sana, na kuna moja ya comment niliona ya kama sikosei ya Wasowiso alikuita shemeji, vitu kama hivyo.
Sasa mimi si mwanaume bwana. Kwa kutembea naye kitu cha kawaida, bado niko naye, ni mtu wa muda mrefu na mimi ana support, so tuko pamoja.
Vile vitu vyake ambavyo anafanya mitandaoni vinakukata ukiwa kama mtu wake.
Havinikati kwa sababu ni mtu ambaye mimi ninavyoishi naye ndani tofauti na vile anavyofanya. Ile ni njia ambayo imemfanya yeye atengeneze biashara. Na alhamdulillah sasa hivi anafanya matangazo mengi makubwa, wasanii wengi wanamtegemea katika promotion, kwa kitu kikubwa anaingiza hela. Kwa hiyo anavyoifanya vile na nyumbani tofauti.
Hivi mtu akija akauliza kwamba Mashalavu ni mtu aina gani, wewe ambaye unaishi naye unamueleza vipi?
Ni mtu mwema mwenye upendo na anathamini kila mtu.
Hali ya kimuziki hivi sasa unaichukuliaje? Maana sasa hivi muziki umebadilika sana kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaona vipi? Sababu kuna comment moja ya Baraka The Prince alisema kwamba muziki wa sasa hivi ambao umetoka kwenye 2020 ile ni muziki fulani ya makelele sana.
Mziki sio kelele. Unajua mziki ni msanii mwenyewe anavyo create sound yake, unajua. Kwa hiyo useme kelele, kwa sababu tukisema kelele basi kina Zlatan wale wanavyofuata mashow makubwa wasingeweza kuitwa kwenye show za MTV Base huko. Kina Naila Mare, kuna wasanii wengi sana wa West hawaimbi chochote lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo muziki unaenda na ile aina yako, muda ambao upo trending ya muziki uwepo, wewe fanya, usihofie. Kama mimi ningehofia labda kuitikia kile kitu, kwa sababu mimi nimeanza kuitikia muda mrefu kutoka kwenye sijachukia. Wanasema si game ngumu, yani wana bebana, sijachukia. Kwa hiyo ni muziki ambao kuitikia watu wengine, yaani huyu alizunguka sana, sema tu alikuwa ameuzungumzia huu muziki wa kuitikia huu. Kwa hiyo muziki ni sauti za kupanda na kushuka. Kwa hiyo hata kilio kile ukipangilia nacho ni muziki, yani ukilia wewe lia vizuri, ukipangilia ukampelekea producer na kibalance unatoa za kaiti.
Baada ya mwaka huu, chochote cha kumalizia cha kushare na mashabiki zako kuhusiana na kazi zako?
Bana, mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawashukuru kwa support yao kubwa sana. Hakuna mimi bila wao, mimi nisingefika hapa bila wao. Kwa hiyo mimi nachowapenda sana, nawapenda na sitawaangusha safari hii. Na sitakaa tena kimya, na wategemee tu mambo mazuri sana.
Na pia kuna album yote ambayo inakuja soon.
Kwenye swala la album kwa kweli nisiliweke sana wazi, ni swala la EP. Nitaachia EP ya ngoma yangu tofauti tofauti kama 4 hivi.
Mimi sio msemaji wa familia. Kifo chochote hata mimi kampost hata babako akifa.
Kwa unaongea sana, too much talking. Alafu
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe.
Big Y, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Inakuwaje mzee?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko poa sana.